Mmepita kwenye Instagram ya NACHA Awesome.
Imekuwaje? Tuambie.
Nimeshangaa kuona sioni posti yoyote ile. Yaani amefuta posti zote. Wah.
Imekuwaje?
Na mimi sielewi.
New project au?
Na mimi nikawa najiuliza kama ambavyo umejiuliza wewe, mbona vipi? Nikawa najiuliza ndugu yangu ana ugomvi na Mark Zuckerberg. Kuna kitu kimetokea, akaona sasa sikiliza wewe. Mimi naondoa hivi vitu vyote sivihitaji. Umenielewa bwana? Na nikasema na uwezo wa kumsogeza NACHA kwenye box letu kidogo atuambie mambo kadha wa kadha kuhusiana naye, kwa sababu leo ni Jumanne na mnajua Jumanne waga ni Kuku Tuesday, baadaye baadaye kwenye saa 11 pale tutapiga story na tunataka tupige story bila kumwaza mtu yote, lakini NACHA ameingia kwenye huu mlolongo, nikaona isiwe kesi.
Sare kabisa.
Na swali langu lilikuwa la kwanza ni hilo, kwa nini amefuta posti zake zote kwenye mtandao wake wa Instagram? Kuna tatizo limetokea, kuna project ipo inakuja, au kuna ugomvi baina yake yeye na Mark Zuckerberg?
Au wamehack.
Au amehack account, sijui ikoje. Na ndo kwanza tushalifungua box mpaka muda huu.
Kwanza mimi ni muumini mkubwa sana wa kuamini mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii ina connect dunia na kuiweka dunia sehemu moja. Ni kama kunakuwa kuna kijiji fulani ambacho kinaitwa mitandao ya kijamii ambapo mnaweza mkakutana na watu kirahisi, ukasambaza biashara yako kirahisi, na tumeona watu mbalimbali tu mashuhuri nchini kwetu, lakini duniani kote wameweza kufanikiwa kibiashara, kiuchumi kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hivyo mitandao ya kijamii thamani yake ni kubwa sana na faida zake ni kubwa sana kuliko hata hasara. Mimi nimefuta posti zangu zote kwenye mitandao yangu ya kijamii. Sio kwamba sifahamu umuhimu wa mitandao ya kijamii, hapana. Ni utaratibu wangu tu umekuwepo na utaratibu wa wasanii mbalimbali wengi, lakini kwa sasa nitaongelea upande wangu. Kwa muda kidogo nimekuwa sija release project mpya, nimekuwa nikijiandaa na kazi zangu mpya ambazo ziko tayari, na nichukue fursa hii kuambia mashabiki zangu na ujio wa kazi zangu mpya ambazo zitakuja hivi karibuni. Nafikiri Crown itakuwa ni sehemu moja hapo ambapo mashabiki wataweza kusikiliza ujio wangu mpya, lakini pia wajiandae na mabadiliko ya production ambazo nimekuwa nazifanya sasa hivi, lakini pia wajiandae na collaboration ambazo nimekuwa nazifanya sasa hivi. Kwa kifupi, kuna maboresho kwenye muziki wangu ambao utatoka hivi karibuni, so wakae karibu tu na mitandao yangu ya kijamii, tutawatangazia ni lini tutaanza kuachia project mpya.
Oh yeah. Huyo ni NACHA. Na leo pia nitakuwa na swali, na hili swali pia nitaomba mtazamo wa mashabiki kupitia simu ya shabiki. Na swali hili litauliza kwamba ikitokea kama shabiki ama mdau wa muziki ukipewa nafasi, ikitokea ukipewa nafasi ya kurudisha era fulani kwenye kizazi fulani cha muziki, wewe kama shabiki, era fulani iliyopita kwenye kizazi cha muziki wa Tanzania of course, hapa nyumbani, utatamani kurudisha era ipi?
Wa Tanzania. Okay.
Yani ukitokea unapewa nafasi ya kuambiwa bwana, we ni shabiki, ni mdau, era gani ya kizazi kilichopita cha muziki unatamani ungekirudisha leo ukaona kinaendelea kufanya muziki, ungetamani era ipi?
Okay.
So baadaye baadaye pia mtu atapiga simu, tajaribu kupata kupata maoni madogo madogo ama mawili matatu kutokana na hilo.
Simu ya shabiki itahusika eh? Kuna madogo.
Na hili pia inaweza likaenda kwa NACHA, kwa sababu pia NACHA ambacho nakikumbuka mimi hata hili jina alipewa na Professor J.
Okay.
Mwanzoni alikuwa anaitwa Ali NACHA, Professor kwenye mashindano kamwambia mbona jina refu sana, punguza kidogo hapo, na hatimaye kweli jina limekuwa na Nyasubi ndani ya Mbanyo anajivunia kuona tukimuita NACHA. NACHA, wewe ukipewa nafasi ya kurudisha era fulani kwenye muziki wa Tanzania katika kizazi kilichopita, kirudi sasa hivi kiendelee kufanya kazi ya muziki, ungetamani kurudisha era ipi?
Wow, mimi upande wangu kiukweli, hata ukiniamsha asubuhi, ukiniamsha usiku, ukiniambia nirudishe kizazi bila kupepesa macho, mimi ningerudisha ile inaitwa Bongo Flava Golden Generation, kizazi cha dhahabu cha Bongo Flava ambacho mimi binafsi yangu ndo naamini kizazi bora kutokea kwenye muziki wetu tangu dunia iumbwe, tangu muziki wa nchi yetu iumbwe, kile kizazi cha dhahabu cha Bongo Flava, kizazi ambacho sio msanii wa kuimba, sio msanii wa kurap, wote walikuwa wanasimamia kwenye content ambazo ziko positive. Hauwezi ukakuta tu wimbo unaongelea labda mapenzi tu peke yake, lazima ukute mapenzi ambayo yana content ndani yake. Yani lazima utamkuta Zedianto ameongelea Binti Kiziwi, ni wimbo wa mapenzi, lakini sio tu mapenzi, baby nakupenda nafanyaje, yani kuna kitu extra, na ni nyimbo ambazo zilikuwa huwezi kukuta zina lugha chafu, tafsida ilikuwa inatumika sana. Kwa hivyo mimi kizazi ambacho ningeweza kurudisha, ningerudisha hicho kizazi ambacho mimi ndo naamini kizazi bora cha dhahabu cha Bongo Flava. Sijui kama kitakuja kutokea tena kwenye muziki.
Wetu, lakini hicho inawezekana kimeacha historia. Kwa mimi ningerudisha watu kama kina Kiuchila Savimbi, unanielewa, ningerudisha kina MB Dogg, umenielewa, ningewarudisha kina Albert Mangwair, kina Professor J, unanielewa, akina Dully Sykes, akina Mez B wale, unanielewa, akina Ray C, akina JD, umenielewa. Kwa hivyo kulikuwa kuna kizazi ambacho kiukweli sio tu kwenye wasanii, hata production zao zilikuwa ziko heavy sana. Ningeweza kuwarudisha akina Mika Mwamba, akina Alan Mapigo Shente, akina P-Funk Majani, umeelewa, akina Said Komorie. Kwa hivyo kiukweli mimi hicho ndio kizazi ambacho mpaka kesho yani natamani kirudi kwenye muziki wetu. Ile ndio ilikuwa future ya muziki wetu wa Tanzania, ndio future ya muziki wetu wa Bongo Flava. Sikiliza wasanii ambao walikuwa wana deliver idea zao, lakini sikiliza hata productions zilivyokuwa superb kabisa yani.
Nacha anasema yeye angerudisha kizazi cha kinaitwa Golden Bongo Flava, kizazi fulani cha dhahabu.
Kaka. Hatari. Hatari kakangu.
Na amejaribu kuwataja watu kama kina Savimbi, kina Dully Sykes, kina MB Dogg, kina Zerianto, lakini amesema kuna namna ambavyo ulikuwa ukisikia mapenzi unaona kabisa kuna kitu fulani kinaongelewa hapa, lakini tafsida nzuri inatumika, hata mtoto kuelewa inakuwa kazi ngumu sana.
Kuna jina moja la Zedanton hapo lijatajwa hapo kakangu.
Ametaja, amesema Zedanto, amesema Zedanto, akasema binti kiziwi.
Ametajwa eh? Hatari sana. Ubunifu uliotukuka.
Bwana, hatari sana. So Nacha, mimi naomba unipe top 3 ya wasanii wako wa kuimba ambao unawakubali na unadhani kama wangekuwa wanafanya muziki wa hip hop basi wangekuwa na mistari kwenzi sana hawa wasanii, lakini wa kuimba.
To me, wasanii wa kuimba ambao uandishi wao uko strong sana kama wasanii wa kurap, na kama wangekuwa na rap basi wangekuwa ni waandishi bora sana kwenye upande wa muziki wa rap. Kwanza ni Mbosso, kiukweli superb sana. Uandishi wa jamaa kiukweli ni heavyweight. Ukisikiza hata nyimbo zake unaona namna ambavyo kalamu yake anaitumia vizuri, akili yake anaitumia vizuri, na ndio maana unaweza ukakuta amefanya collaboration labda na msanii fulani, lakini verse yake imekuwa noma na watu wanaipenda sana sababu ya uandishi. Mimi napenda namna ambavyo hajifungia akili yake kwamba mimi msanii wa kuimba labda naweza nikatumia tu melody kali na watu wakapenda. Hapana, amekuwa ni mtu ambaye anachosha akili yake, anataka kutengeneza kitu extra. Yaani Mbosso kwa kifupi ana zile zinaitwa X factors, umenielewa? Kwa hivyo kiukweli Mbosso noma, lakini pia Ibraah wa Konde Gang. Msikilize vizuri Ibraah Konde Gang, namna maandishi yake ambavyo anayatumia. Ni msanii wa kizazi hiki, lakini naona kama anawapiga bao pia wasanii wengi wa kuimba kwenye utumiaji wa kalamu. Ukisikiza nyimbo zake, namna ambavyo anadeliver, namna ambavyo anaandika mashairi yake, kiukweli ni mashairi fulani hivi sio mepesi kiasi kwamba ukiyachukua wewe msanii wa kurap ukayameza ukayarap, bado tu unaonekana kama wewe ni mwandishi bora, ila ameandikwa na msanii wa kuimba. Kwa hivyo Ibraah pia ni mwandishi mzuri sana, lakini mtu mwingine ni Linex Sande Mjeda. Linex Sande Mjeda, yani nafikiri asilimia kubwa ya Tanzania wanafahamu Sande Mjeda kwenye uandishi, kwenye muziki kwa ujumla ni mtu wa design gani. Kwa hivyo Linex pia naye ana uandishi ambao uko tight, uandishi fulani wa nje ya box, msanii wa kuimba, lakini ni kama hip hop tu, yani namna ambavyo anaimba. Na hawa wasanii ambao nimekutajia, to me naona ni rahisi sana kucollaborate na wasanii wa kurap na waka match wakatengeneza tu kitu noma, kwa sababu mashairi yao, ujuzi wao, akili yao, namna ambavyo wanafikiri kwenye level ya juu sana ya kimuziki na uandishi kwa ujumla.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.